Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo tumeshuhudia mchezo na matukio kibao ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa ligi kuu wa mkondo wa 4, mchezo uliokutanisha Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao umemalizika kwa dakika 90, timu ya Simba kupata ushindi wa mabao bao 1-0, bao ambalo limefungwa dakika 86 na Jonas Gerard Mkude. Katika mchezo huu kuna matukio kibao ambayo yameonekana, ikiwa ni bao la Simba ambalo linakosolewa kwamba halikustahili kwa bao, maana aliyeingiza mpira uwanjani uliopigwa katika faul aliutoa nje, kisha Jonas Gerard Mkude akauingiza kambani. Lakini pia matukio mengine ambayo yameonekana katika mchezo wa leo ni penalty ya Simba ambayo wamenyimwa. Hayo ndio matukio ambayo ni makubwa sana yaliyotafsiri mchezo huu mpaka unatamatika kwa dakika zote 90. Basi moja kwa moja nitaomba nisikilize mwanzo hadi mwisho mambo 10 yaliyochambuliwa au matukio 10 ya kiufundi yaliyochambuliwa na Ally Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media, akielezea mambo 10 ya kiufundi zaidi ambayo yameonekana katika mchezo wa leo. Ni Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wakiwa uwanja wa nyumbani, uwanja wa Sokoine Mbeya, wamekubali kichapo cha bao 1-0. Ni zaidi ya miaka 4 iliyopita Simba hawajapata ushindi katika uwanja wa Sokoine au kupata ushindi dhidi ya timu ya Tanzania Prisons wakiwa away, yani Simba wakiwa away. Sasa kwa mara nyingine Simba wamevunja mwiko. Basi matukio kama haya huwa ni mengi sana katika mchezo ambao unakuwa ni mchezo wa kiume, mchezo dume. Katika mambo 10 ambayo yameonekana katika mchezo leo, nitaomba nianze na jambo la kwanza mpaka jambo la 10. Namba 1, what a match, what a win. Mechi dume imeamuliwa kiume, point 10 kibindoni, vita ya kileleni imeanza kukolea. Namba 2, refa Arajiga ni kama ametembea na presha kubwa uwanjani mwake. Acha matukio kwamba achana na tukio rafiri ambalo lilistahili kwa penalty. Sasa hapa Ally Kamwe anasema Simba walistahili kupewa penalty ukitazama tukio na picha, lakini mwamuzi alipeta na akadai Phil kamchezea kipa foul wakati kipa ndiye alimchezea Phil foul, so Simba wamenyimwa penalty ya wazi. Akaendelea tena kusema hivi, kitendo cha wachezaji wa Prison kumsonga na kutaka kuhakiki kadi ya Jamal Masenga ni ishara ya wachezaji kutaka kutumia pressure ya refa kusaka faida ya maamuzi. Yes, wachezaji walimsonga lakini hakutoa kadi pale ambapo alitaka kutoa kadi nyekundu kwa mchezaji ambaye alikuwa anapewa kadi ya njano ya pili ambapo ilistahili kuwa nyekundu, walimzonga na pale alipaswa atoe kadi nyingine kulingana na wao walivyotaka kumtia pressure Ahmed Arajiga. Namba 3, well done Juma Mgunda na benchi zima la ufundi la Simba. Huenda Henok aliumia lakini sabu ya Okra ilikuwa sahihi, japo nilifikiri Sako alitakiwa pia kubaki uwanjani. Kwa nini? Namba 4, unapocheza na mpinzani anayekaba kwenye low block, watu 8 nyuma ya mpira, unahitaji mchezaji mzuri pembeni mwa uwanja. Kasi, ubunifu na uwezo wa kushinda one against one ni silaha ambayo Okra alikuja nayo uwanjani. Namba 5, nilipenda sana fighting spirit ya wachezaji wa Simba licha ya dakika kuzidi kusogea, lakini concentration ya bao ilibaki kwenye mchezo, kwamba concentration yao ilibaki kwenye mchezo. Ilihitaji ukomavu, uzoefu wa mchezaji wa Simba kupata alama 3 mbele ya Prison. Namba 6, Jamal Masenga, kadi nyekundu sahihi. Yes, kwamba kadi aliyopata mchezaji wa Tanzania Prisons ni sahihi, no doubts. Lakini huwezi kuacha kutaja ubora wake uwanjani dhidi ya quality ya Simba. Alicheza kwa moyo wake wote kudhibiti kasi ya uwezo wa Phiri kwenye turn zake ndani ya 18. Namba 7, yule beki wa kushoto wa Tanzania Prisons ni mtu sana, Ibrahim Abraham, anakaba, anapandisha timu na cross zake zina macho sana. Akibaki na nidhamu na juhudi ya leo, bila shaka atakuwa na msimu bora sana. Namba 8, welcome back Joash Onyango Achieng. Ni jambo jema amerejea kwenye timu, lakini kama Prison wangekuwa wamejengwa kwenye counter attack wangeweza kuwa na madhara kutokana na fitness level yake, na ndiye amekuwa man of the match. Namba 9, kazi nzuri kwa Shomari Kapombe, mikimbio ni mizuri kwenye nusu ya mpinzani. Nafikiri bado kuna kitu hakiko sawa kwa Shabalala, sina hakika kama ni fatigue au ni nini, lakini hayuko kwenye ubora wake. Namba 10 na mwisho, clean sheet nyingine kwa Manula, lakini performance bora kwa kipa wa Tanzania Prisons Hussein Aber. NB wapeni tu posho yao, wamejitahidi. Usisahau huu mchezo Silent Ocean ambao ndo wamiliki wale wale wa GSM Wameiwekea timu ya Tanzania Prisons milioni 10 kama wakitoa draw na milioni 20 kama wakipata ushindi, lakini mwisho wa siku Simba ndio wamepata ushindi. Kwa hiyo anasema kwenye NB yake kwamba wamejitahidi angalau wawape hata posho, japo lengo la Simba kupoteza halijafanikiwa. Lakini tukitazama baadhi ya wachambuzi wengine na wadau wa soka wanasema kwamba Simba bao ambalo wamelifunga mpira ulitolewa nje. Ukitazama mishale ambayo inachorwa, Kibu Denis ni kweli alikuwa yuko nje ya mstari wa goal na akapiga mpira akarudisha uwanjani, alafu na mchezaji Jonas Gerard Mkude akafunga bao. So mchezo mpira ulitoka nje, kwa hiyo haikustahili kwa bao, labda ilipashwa kuwa goal kick. Lakini ndo hayo ni makosa madogo madogo ya waamuzi ambayo huwa yanazigharimu timu nyingine kukosa matokeo. Kwa mambo haya 10 na maelezo ya kina kabisa na mambo hayo mengine ya kiufundi na makosa yaliyotokea na matokeo, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, ya comment section. See you next time. Bye bye.